Ukerewe miongoni mwa wilaya 7 zinazounda mkoa wa Mwanza, lakini pia ni moja kati ya halmashauri 8 katika mkoa huu, ikiwa katikati ya ziwa kubwa barani Afrika, Ziwa Victoria. Upekee wa wilaya hii ni kwamba kimezungukwa na maji kwa asilimia 90, huku asilimia 10 ikiwa ni nchi kavu. Kingine ni kwamba wilaya hii ina visiwa 38, ambapo visiwa 15 ndipo palipo makazi ya kudumu, huku visiwa vingine vikiwa na makazi ya muda kutokana na shughuli za uvuvi. Ukerewe imebebwa na simulizi za kustaajabisha za kale ambazo zinaelezwa kuchangia fikra potofu kwa watu wengi.
Zipo habari au fikra potofu ambazo zinaenezwa kuhusiana na Ukerewe, na fikra hizo au mawazo hayo yakienezwa yanasababisha halmashauri ya wilaya ya Ukerewe isipate watumishi, ambapo watumishi wakipangiwa wengi wao hawaji kuripoti vituo vya kazi kwa kuhofia habari ambazo wanakuwa wamezisikia. Habari hizo ni kama ukosefu wa huduma za jamii katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Inaonekana wanazungumza kwamba huduma za jamii katika halmashauri yetu haziko vizuri. Lakini swala lingine pia ni swala zima la uchawi na imani za kishirikina, kwamba watumishi wanaaminishwa kwamba katika wilaya ya Ukerewe kuna imani za kishirikina kwa kiwango cha juu pamoja na uchawi, ambapo watu wanashindwa kufanya maendeleo yao na wanashindwa kuishi kwa amani. Lakini pia inasemekana kwamba katika wilaya ya Ukerewe kuna kiwango kikubwa cha uuaji kwa kuweka sumu ya mamba kwenye chakula, na pia imani hizo za kishirikina inasemekana mamba wanatumiwa kumdhuru mtu ambaye huenda ana changamoto fulani katika halmashauri hii. Lakini pia dhana ya kwamba kuna visiwa vidogo vidogo 38 na yenyewe pia imekuwa ikikatisha tamaa watumishi.
Kauli hiyo inaungwa mkono na afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya hiyo, Mang'oa Maginga, ambaye anakutana na changamoto za watumishi.
Watumishi wengi wamekuwa wakipangiwa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe lakini hawaripoti. Kwa mfano, mwaka jana tulipangiwa madaktari wanne, lakini madaktari walioripoti ni wawili. Na kasumba hii inatokana na kwamba watumishi wengi wanafikiri Ukerewe ni eneo ambalo ni gumu sana kimazingira, lakini si kweli. Ukerewe ni mahala pazuri kimazingira, na pia Ukerewe miundombinu imeboreshwa. Kwa mfano, sasa hivi kufika Mwanza ni rahisi zaidi. Tuna MV Urafiki ambayo inatumia saa 1.5 huko Mwanza. Tuna Butiama, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ilituletea meli ya Butiama ambayo na yenyewe inatusaidia kwenye upande wa usafiri. Kwa hiyo mtumishi, kama unataka uende Mwanza ukafanye shughuli zako za ndogo ndogo, mahitaji mbalimbali ambayo utakuwa umeyakosa Ukerewe, utayapata kirahisi sana Mwanza. Kwa upande pia wa nyumba za watumishi sio changamoto kubwa, kwa sababu hadi sasa hivi tuna nyumba za wakuu wa idara 13 na watumishi wa kawaida nyumba 6 zipo, na pia TBA wamepangisha watumishi nyumba. Tuna shirika letu hapo TBA wanapangisha watumishi nyumba. Kwa hiyo swala la makazi sio gumu, na pia tuna rest house ambayo inahifadhi watumishi, na pia ukienda kwenye maeneo kama ya shule, afya, tuna nyumba tu za kutosha. Kwa hiyo mimi napenda kuwakaribisha watumishi mje Ukerewe. Ukerewe kuna fursa mbalimbali, kuna fursa za uvuvi, biashara, kilimo, pia hali ya uchumi ni nzuri.
Ndiyo, hali ya uchumi ni nzuri. Ni takriban miaka 5 sasa kwa Dennis Kiwanga tangu kuajiriwa kama muhasibu katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe.
Kimsingi ni kwamba ile siku ya kwanza baada ya kupata taarifa kwamba sasa nimepata nafasi kwenye halmashauri ya wilaya Ukerewe, yani imani iliyoko huko mikoani, na mimi kimsingi natokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero pale Ifakara, yani Hata kulikuwa kuna watu wengi sana ambao walinipa taarifa ambazo sio nzuri sana kuhusiana huku wilaya ya Ukerewe. Yaani sema kwamba maeneo mengi watu wana perception mbaya sana kulingana kuhusiana huku halmashauri ya Ukerewe, kwamba sijui kuna ushirikina mwingi, mambo mengi ya ajabu ambayo kwa kweli yalikuwa yanakatisha tamaa, ambayo ilipelekea yani hata kwenye kuja huku nilikuwa na wasiwasi sana kwamba sasa huku na huku naenda ndaishi vipi na nini, vitu kama hivyo. Kimsingi ni kwamba hali niliyoikuta huku tangia nafika hapa 2015 mpaka sasa hivi hali iko tu shwari. Ukerewe ni sehemu nzuri kabisa ambako sisi watumishi tunafanya kazi katika mazingira rafiki kabisa na huduma zote za msingi tunazipata kwa wakati.
Leo hii Ukerewe ni kama nyumbani kwake.
Wakati nawasili hapa halmashauri ya Ukerewe nilipokelewa vizuri tu hapo na watumishi wenzangu, walinipa huduma zote za msingi na pia nilipatiwa nyumba kwa maana ya kuishi kwa muda, kwamba inaitwa rest house. Kwa hiyo nikakaa hapo, baada ya muda mfupi tu kama wiki moja hivi nikapata sasa sehemu ambayo nakaa hadi sasa hivi. Na kimsingi Ukerewe mazingira yake ni mazuri sana, fursa ziko nyingi za kibiashara na kadhalika. Hata sisi watumishi tunapata nafasi sasa ya kuweza kufanya hata biashara, tukaendeleza, tukakuza mitaji yetu, ili sasa tuweze, yani tusiishi tu ile kwa kutegemea tu mshahara, tunaishi zaidi ya kutegemea mshahara.
Hii ni shule ya sekondari Bukongo iliyoko hapa Ukerewe. Ninakutana na mwalimu Eric Kasebere ambaye hadi sasa amefanya kazi katika wilaya hii kwa kipindi cha miaka 5.
Ni mazingira ambayo mpaka sasa hizi still nimeshazoea. Yaani na huwezi amini hata makazi nimeamua kujenga, naitwa baba mwenye nyumba sasa hizi. Kwa hiyo nina mazingira ambayo still najivunia kwa Ukerewe, maana maisha ni popote. Achana na yale maisha ya kusema kwamba kukaa Dar es Salaam au kukaa mjini. Unaweza ukakaa mjini lakini ukabugi ramani vile vile. Fursa Ukerewe uzuri wake, fursa ni nyingi sana Ukerewe. Huwezi fananisha na mtumishi mwingine wa mazingira mengine. Katika sehemu ambazo still kwamba tuna fursa nyingi, haki ni sawa kwa wote. Mwalimu wa Ukerewe na mwalimu aliye Dar es Salaam wote tunapewa mshahara sawa na wote tunapewa haki sawa kama Magufuli anavyofanya. Lakini sasa uzuri wa Ukerewe kwamba watumishi tuko wachache. Kwa hiyo tuna fursa nyingi ambazo ni tofauti na Dar es Salaam, kila mtu yuko Dar es Salaam au kila mtu yuko sehemu fulani ambao kwamba inampa changamoto kubwa. Kwa hiyo Ukerewe pana fursa nyingi, watu wanaondoka wengi, tunaobaki wachache ndio tunaenda kila sehemu na tunazikava hizo fursa. Ndio kitu kikubwa ambacho kipo.
Kuna methali ya Kiswahili inayosema dalili za mvua ni mawingu. Kasebere anaitazama Ukerewe yenye mafanikio makubwa siku za usoni.
Ukerewe ni kisiwa ambacho still nakiona kwamba kesho kesho kutwa ndio kisiwa kama visiwa vile vikubwa ambao kisiwa cha Komoro na visiwa vingine. Kwa Ukerewe na kitabiria mwanzoni tulikuwa tukiangalia 2015, hauwezi angalia, hauwezi tathmini Ukerewe 2015 na Ukerewe 2020. Ni kisiwa ambacho still kinatanuka kila siku. Maeneo ambayo tulichukua miaka ile, Bukongo ya zamani ya miaka ile huwezi fananisha na Bukongo ya saizi. Kila sehemu kuna umeme, kila sehemu kuna maji, kila kitu ambacho kinapatikana katika visiwa vingine Ukerewe tunacho. Tuna miundombinu ambayo inatufanya kwamba tuondoke saa yoyote dakika yoyote kwenda Mwanza. Umeelewa? Lakini pia tuko kisiwani. Swala la samaki ni pa kugusa tu. Mimi sichukuagi samaki wale waliokufa, nachukua samaki ambaye bado mzima na anacheza cheza kabisa. Umeelewa? Achana na hiyo, tuna vitu vingi ambavyo tunajivunia hapo Ukerewe. Kwanza tuna viongozi wengi ambao ni wakubwa kama Pius Msekwa, huwa anajifunza pia mengi. Spika wa bunge wa kwanza wa Tanzania ni Pius Msekwa, na ndio shule ambayo ya kwanza mimi nilianza kufanya kazi. Umeelewa? Kwa hiyo najivunia vitu vingi sana. Mama Mongella tunaye hapa.
Kilomita takriban 10 tokea alipo mwalimu Eric Kasebere, ndani ya kijiji cha Bukongo tumefika kwa mzee Fales Malima ambaye ana wajukuu na vitukuu. Historia ya wilaya ya Ukerewe imelala hapa.
Na nimesomea hapa hapa Ukerewe. Nilipomaliza kusomea nikasoma middle school darasa la 8, nikamaliza mwaka 63. Basi kipindi hicho walikuwa ni watu wachache katika kisiwa hiki. Watu walikuwa na masehemu nyingi nyingi tu za kulima na nini na nini na kadhalika. Lakini ile sifa ya kusema kwamba Ukerewe ni wachawi haipo. Ni kama ya watu wawili watatu au kwa kabila kanaweza kakakaa pale. Kwa mfano kama walikuwa nafuga mamba, Mamba zile ilikuwa kama biashara yao, inawafanyia kazi, mara wanaituma kwenda kufanya hivi au kufanya vile. Ndio maana wakasifia kwamba Ukerewe ni wachawi, lakini hakuna Wakerewe wachawi, yote ni uzushi tu. Naona kisiwa kizuri sana hiki, ila sababu kunaweza kuonekana watu hawa wawili au watatu wakaanzisha mtindo wa kusema kwamba Wakerewe bana, ukigombana Mkerewe atakumeza na mamba. Kumbe sivyo tu, watu wawili watatu wakorofi ndio wameleta hiyo tabia kwamba kisiwa cha Ukerewe ni wachawi. Hakuna cha wachawi, sehemu yoyote kuna ushirikina. Naona ni tabia tu sehemu fulani ikajengeka ikawa oh, ni hivi. Naona lakini kisiwa cha Ukerewe kina amani kabisa, yani ni kitu cha staarabu. Hakuna cha kusema kwamba ni wachawi wala nini. Mimi mzaliwa hapa hapa Ukerewe. Babu zangu amezaliwa hapa, bibi yangu hapa hapa, na mimi mwenyewe hapa nitazeekea hapa na nitafia hapa. Wilaya nzuri mno, tena ina safi sana. Samaki tu labda zimepata soko kubwa. Hapa tulikuwa naenda, kwa mfano kama wewe mgeni unakuja hapa, wanakupa samaki unaenda unakula tu bure. Mavyakula yalikuwa ni mengi. Kwa vile nani tulivyoingiliwa na ule ugonjwa wa mieli zile ya miogo kasava ile, basi mambo yakawa magumu. Yakasema sasa Ukerewe imekuwa ni kisiwa cha biashara. Mtu asije akakudanganya akakuogopesha kwamba Ukerewe bwana, sasa wao wanakuroga tu, mbona hawajakuroga? Una siku ngapi umekuja hapa? No. Mbona umeniita mimi? Si ningeogopa nasema hata wewe mwenyewe ungejiita muite huyu mzee simfahamu. Lakini mimi hata sikufahamu na wewe unifahamu. Si ndio? Sasa kama ungekuwa na hiyo hisia si ungesema hawa naweza nikamuita mchawi nikaenda huko nikafa.
Mjini Nansio, Mzee James Lumara, mzao wa wilaya hii, anasema changamoto zilizokuwepo zimebaki kuwa historia ambazo kwa sasa ni simulizi za kufikirika.
Zamani sana watu walijua tu kwamba katika wilaya ya Ukerewe ukienda kule utauawa kwa sababu wenyewe ni wachawi. Jambo kama hili si kweli, kwa sababu katika maisha ya binadamu mpaka sasa hivi kuna mahala pengine ukienda kila sehemu wanasema kila fulani ni wachawi, lakini sio uchawi haupo. Kwa wakati huu tunaona maendeleo ni mazuri, kwa sababu watu walipoona kwamba uchawi haupo na ni kifo, kama ni kifo ni kifo cha kawaida, kama ni ugonjwa ni ugonjwa wa kawaida. Wengi sana Wakerewe walivyokuwa wameanza kuogopa, waliokuwa nchi za nje wameanza kurudi wilayani kwao na kuanza kujenga bila ya kuwa na wasiwasi yoyote ile. Waliweza wakaogopa kwa sababu wazee wenyewe walirithi mambo ya namna hiyo. Kila hata wakiona hata ndege kama bundi akilia wanasema ni wa wachawi, lakini mchawi haonekani. Kwa hiyo baadaye waliona kwamba ni kitu wanachokizungumza hakina ukweli ndani yake. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana hakuna, bali ni kitu ambacho kilikuwa nazungumza, lakini hakuna kitu kama hicho. Zaidi watu wengi waliona kwamba ni shida, kwa sababu katika visiwa, wilaya ya Ukerewe na visiwa kama 38 au zaidi ya hapo kidogo. Kwa hiyo wengine wanakokuja wanakuja ni watu ambao sio wana maji. Kwa mfano Shinyanga, Tabora, sehemu za Dodoma huko sio wana maji. Kwa hiyo wanapokuja hapa wanaona kwamba kwenda kwenye kisiwa mahala fulani kufanya kazi unaweza kutumbukia majini, kwa sababu kuogelea hawajui. Lakini wakati huu sasa ni maendeleo yapo, tumepata meli ambayo unafika mahala fulani kabisa mbalimbali kwa usalama zaidi. Kwa hiyo watu wengi wameanza kuingia wilaya ya Ukerewe bila ya kuwa na hofu kwa ajili ya usafiri. Zamani usafiri ulikuwa ni shida, ndio maana wafanyakazi wengi walikuwa wapendi kuja hapa Ukerewe. Lakini wakati huu sasa tuna bahati hiyo kwamba vyombo vya usafiri vipo na unafika salama kwenye visiwa vyovyote vile ambapo kuna shughuli za kazi.
Wenyeji nao hawapendi sifa mbaya zinazotungwa juu ya wilaya hii.
Watu wana imani ya kwamba Ukerewe sisi wote ni wachawi. Hii sio kweli. Naweza nikakwambia na usiamini. Mimi nimezaliwa mwaka 1966, lakini sijawahi kwenda kwa mganga yeyote kwa ajili ya kunikinga katika maisha yangu niendelee kuishi vizuri. Na shughuli yangu mimi ni mlinzi. Leo mwaka wa 26, wala sijawahi kurogwa wala kufanya nini. Kwa hiyo hizi imani watu wanaoziamini wanaamini hivyo kwamba Ukerewe ni ya wachawi, lakini sivyo ilivyo. Hata ukienda Bagamoyo watu hutamkwa kwamba ni wachawi, baadhi yao ni wachawi. Na ukienda Manzese wachawi pia wanahisiwa. Ukienda Mwanza wachawi wanahisiwa. Sasa je, kwa nini Ukerewe inahisiwa hivyo?
Yaani hiyo imani hiyo waitoe, huo ni uzushi tu usiokuwa na maana. Uzushi ambao hauna maana. Kwa mfano mimi tunaweza tukagombana na wewe, shetani jinsi alivyo.
We mpumbavu sijui nini, ngoja utaona sijui nini. Mambo mengi sana yanaweza katokea. Wewe bana, we mpumbavu sana, we ngoja tu. Tayari shetani pale atakuwa ameshajenga ile tabia ya kunyemelea. Unaugua tu anasema yule jamaa si alimwambia? Alimwambia kwamba ngoja utaona, kumbe hamna. Shetani tu amefanya miujiza yake anapitisha humo, lakini hakuna. Naona Ukerewe ni kisiwa cha amani tu. Watu wengine tulikuwa tunalala, unajua nyumba za kienyeji kabla hazijaja hivi kawa halmashauri ikachukua ikawa mjini. Watu walikuwa wanalala wanaweka ngozi ya ng'ombe tu, anaweka tu hivi kwenye mlango analala. Wakati mwingine wengine walikuwa wafungi milango. Sasa kuna washirikina wanaweza wakakutoa. Wakakutoa. Kwamba Ukerewe bana ni wachawi. Mtu mmoja anaweza kaleta mambo mengi akaangamiza hiki kisiwa. Mtu huyu akapeleka sifa mmoja au wawili akaangamiza kisiwa kwamba Ukerewe ogopeni sana kile kisiwa. Yaani kuna wachawi. Sasa wachawi wa wapi? Watoke wapi? Kila dunia shetani, Mungu alipoumba dunia akatapakaza akamfukuza yule Yusufeli katika dunia. Alipowaangamiza katika dunia ikabidi wafanye nini? Malaika zake nao wafanye kazi wa kudanganya danganya watu. Akapata na wenyewe mashetani na nini na nini. Sasa akaingia hivyo. Lakini kisiwa cha Ukerewe ni cha amani kabisa. Mtu unafanya kazi, yani mtu akija Ukerewe ananeemeka sana. Mtu anayefanya kazi, mtumishi kabisa wa serikali, anatoka hapa ameshakuwa tajiri.
Kwa watumishi, maisha yanaendelea.
Ukikaa Ukerewe kuna fursa ya uvuvi, unaweza ukawa mvuvi na bado ukawa ni mwalimu. Unaweza ukaa ukafungua hardware yoyote ukafanya kazi mahali popote ndani ya Ukerewe. Na mwanzoni tulikuwa na changamoto kubwa ya usafiri, kwamba usafiri ukiondoka asubuhi saa 3 utatoka tena Mwanza saa 8, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu usafiri umeboreshwa, tuna meli nyingi. Unaweza ukaenda Mwanza asubuhi ukarudi na bado tena ukaenda Mwanza ukarudi. Kwa hiyo tuna meli ambazo zimeturahisishia usafiri. Ukipangiwa Ukerewe ichukulie kama wilaya zingine, kwa sababu fursa ni nyingi, usafiri saizi uko wa kutosha, huduma za afya, vituo vimeboreshwa, madawa yapo ya kutosha. Kwa hiyo hakuna haja ya mtu kukataa kuja Ukerewe kwa sababu the best place. Ya wakati nimekuja nimepangiwa kwa mara ya kwanza, nimekuja nikapewa kituo. Baada ya kufika kituoni kwangu nikakuta nyumba zipo za walimu. Kwa pamoja na uhaba wa nyumba, lakini nilipata nyumba. Kwa kila mwalimu anayekuja hata kwa kuhamia, nyumba zipo, tunawakaribisha pia waje, nyumba bado zipo za walimu.
Ukiwa Ukerewe ni kisiwani ndio, lakini ikitokea emergency yoyote, perhaps umeumwa au umepata dharura yoyote kama mgonjwa, kuna ambulance, kuna boti ambazo zinaweza zikakutoa Ukerewe ndani ya nusu saa na kufika mjini Mwanza na kupata matibabu. Nje ya hapo Ukerewe tuna rasilimali kama samaki ambao wanapatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu mno. Mimi ni mwaka wangu wa 7, ni shahidi mzuri na ninachokisema nina uhakika nacho kwa sababu nimeishi hapa na nipo Ukerewe na nitaendelea kuwepo Ukerewe. Wanavyosema kuhusu uchawi, hapana ukweli. Hakuna ukweli, kwa sababu watu huwa wanavumisha, wanatia chumvi, wanatia chuku kwenye maneno. Kwa hiyo hakuna ukweli juu ya hilo.
Kwanza mimi moja kwa moja pale ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu. Na nikiwa mwenyekiti wa kamati ya nidhamu, maana yake ninadili na wale wanafunzi moja kwa moja. Mtovu wa nidhamu, mwenye changamoto gani, mtoro, aliyefanyaje, wote wale nadili nao moja kwa moja. Nimekuwa mwenyekiti miaka sasa minne naenda. Lakini sijapata changamoto ya kwamba labda mmekaa kikao, mmempa mtoto suspension, labda mmemsimamisha, au mwingine ameshindikana, amefutwa, lakini zikatokea habari za kichawi chawi. Hapana.
Mimi nawaomba tu watumishi wasichukulie Ukerewe kama ni halmashauri ya adhabu. Maanake wengi wanasema tunaletwa Ukerewe, tunapelekwa Ukerewe kwa sababu ya adhabu. Hapana. Ukerewe pia kuna watu wanaishi huku, wanahitaji huduma zetu kama sisi watumishi wa umma.
Tukianza na swala zima la huduma za jamii, katika wilaya yetu huduma zote muhimu za jamii zinapatikana. Tukianza na huduma za afya, tunayo hospitali ya wilaya moja, tuna vituo vya afya vinne vinavyotoa huduma zote zinazostahili, lakini tuna zahanati 33 katika maeneo tofauti tofauti. Lakini tukija kwenye upande wa swala la elimu, tunazo shule za msingi takribani 127. Katika hizo tunazo shule za binafsi zinazofundisha kwa lugha ya Kiingereza 2 na shule zingine za serikali zinazofundisha kwa lugha ya taifa ya Kiswahili shule 125.
Lakini pia tunazo shule za sekondari 125 ambazo zinatoa huduma mpaka sasa, na tuna shule tatu ambazo tunategemea zitaanza kutoa huduma mapema mwezi Januari mwaka 2021. Tukija katika swala la umeme, katika wilaya hii ya Ukerewe umeme upo, tunatumia huduma ya umeme wa gridi ya taifa, lakini kwa maeneo ya visiwani tunayo makampuni mbalimbali ambayo yanatoa huduma ya umeme katika visiwa hivyo. Lakini pia swala la mawasiliano ya simu, tunayo mitandao takribani mitano ambayo inatoa huduma mpaka sasa. Swala la usafiri limeimarishwa sana katika wilaya hii ya Ukerewe tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Kwa sasa tunazo meli 6 ambapo zipo 3 za serikali na 3 za watu binafsi. Kwa hiyo ukiangalia unakuta Ukerewe sasa imefunguka, mtu ana uwezo wa kuingia na kutoka Ukerewe kwa urahisi tofauti na ilivyokuwa katika kipindi cha nyuma. Lakini pia tunavyo vivuko viwili. Tunacho kivuko cha MV Ujenzi ambacho hiki kinatoa huduma ya kutoka wilaya ya Bunda kuingia wilaya ya Ukerewe, lakini tuna kivuko cha MV Ukara ambacho ujenzi wake unategemewa kukamilika mwisho wa mwezi huu wa 9 na kitaanza kutoa huduma mapema mwezi Oktoba kutoka kisiwa cha Nansio kwenda kisiwa cha Ukara. Lakini pia tunazo huduma za masoko na huduma zingine za kibiashara. Na pamoja na kuwa tuna visiwa 38, asilimia kubwa ya kata tulizonazo zinapatikana katika kisiwa kimoja tu ambacho kisiwa hichi ndicho kikubwa kuliko vyote katika wilaya yetu, kisiwa cha Nansio. Kisiwa hiki kina jumla ya kata 20.
Fursa za uwekezaji na unafuu wa maisha ndani ya kisiwa hiki sio ya kupima, yaani Waswahili wanasema ni kede kede.
Kwa mtumishi atakayepangiwa katika wilaya ya Ukerewe ataweza kumudu, lakini wakati anaendesha maisha yake pia ataweza kusevu kiasi ambacho kitaweza kumsaidia kwa siku za baadaye. Na baada ya muda fulani ukimchukua mtumishi aliyepangiwa katika wilaya ya Ukerewe na mtumishi aliyepangiwa katika wilaya nyingine, huyu aliyeko Ukerewe anaweza kuwa amepiga hatua zaidi kwa kuwa matumizi yake hayawezi kulingana na matumizi katika halmashauri zingine ambazo ziko mijini.
Tuna miundombinu yote wezeshi ambayo inafungua fursa nyingi za kibiashara. Pia tuna huduma bora za afya, tuna hospitali yetu ya wilaya, lakini tuna zahanati na vituo vya afya vidogo.
Na uvuvi wa samaki aina mbalimbali, lakini wanaopatikana kwa wingi zaidi ni sato pamoja na sangara, lakini pia kuna uvuvi wa dagaa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wale ambao wana uwezo wa kuwekeza waweze kuwekeza katika viwanda vya kuchakata samaki pamoja na viwanda vya kuchakata dagaa. Katika wilaya hii tunazalisha samaki kwa kiwango kikubwa, lakini samaki hawa huwa ni lazima wasafirishwe kwenda nje ya wilaya ya Ukerewe kwa ajili ya kuweza kuchakatwa na kufanyiwa biashara au kusafirishwa nje ya nchi. Lakini katika swala zima la dagaa pia tunasafirisha dagaa ambao wameanikwa na kukaushwa, lakini tungeweza kuwa na viwanda ambavyo vinaweza kuchakata dagaa, lakini mabaki yakaweza pia kutumika kuanzisha viwanda vya kutengeneza chakula cha mifugo ikiwemo chakula cha kuku. Lakini pia ipo fursa ambayo ni nzuri kwa sasa ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Nafikiri unaweza kujiuliza kwamba samaki wapo wengi, kwa nini tena wafugwe? Vizimba hivi vinatumika kufuga samaki ndani ya ziwa, lakini kama ambavyo tunafahamu samaki ambao wanahitajika katika hoteli mbalimbali ni samaki ambaye anaenea kwenye sahani, yani plate size, na samaki wanaovuliwa ziwani wanakuwa na size tofauti tofauti. Hivyo samaki hawa wa kufugwa ndani ya ziwa wana soko kubwa katika hoteli mbalimbali zilizopo katika nchi yetu na ndani ya nchi. Lakini pia kuna uhitaji wa viwanda vya barafu. Kama ambavyo tunafahamu, swala la uvuvi linahusiana sana na swala la uhifadhi wa samaki baada ya kuvuliwa ambalo linahitaji barafu, lakini bado uzalishaji wa barafu ndani ya wilaya hautoshelezi mahitaji, hivyo kuna fursa ya kuwekeza katika viwanda vya barafu.
Utalii pia umelala hapa.
Tunavyo vivutio vingi vya utalii. Lipo jiwe linalocheza linapatikana Ukara, Lakini ipo gorofa ya kwanza ya Mtemi. Mtemi wa kwanza kumiliki gorofa alikuwa ni Mtemi wa Ukerewe. Lakini pia yapo mapango ya Handebezyo. Lakini visiwa vyenyewe 38 vinaweza pia kutumika kama utalii kutoka kisiwa kimoja kwenda kisiwa kingine. Lakini pia mila na desturi za Wakerewe pamoja na ngoma ambazo wanacheza zinaweza pia kutumika katika utalii. Tuna fukwe mbalimbali katika wilaya yetu ya Ukerewe ambazo ni maeneo mazuri ya kuwekeza, kutengeneza maeneo ya kupumzikia pamoja na hoteli, ambavyo hivi vinaweza pia kupelekea ukuaji wa biashara ya utalii katika visiwa vyetu.
Katika kipindi cha miaka 5, serikali imeanzisha miradi mbalimbali ya kimkakati ya kuendeleza wilaya ya Ukerewe. Miradi hii ambayo baadhi imekamilika imechangia na kurahisisha maisha ya wakazi wa wilaya hiyo pamoja na kuvuta wawekezaji zaidi ambao wanachangia kuongeza pato la mwananchi mmoja mmoja katika wilaya hii.